Hii ni kwa wewe ambaye haujui kabisa jinsi gani unaweza ukaboost tangazo lako kwenye mtandao wa Facebook. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani upate wateja wengi kutoka kwenye mtandao wa Facebook, lakini haujui utaseti vipi tangazo lako la sponsored ads ili liweze kuwafikia wateja wengi. Mambo vipi? Karibu kwenye channel hii. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa na posti na kuupload video zangu katika channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza ukafanya simple boosting, yaani hata kama hauna ujuzi wowote ule. Kitu cha kwanza, ili uweze kufanya simple boosting kwenye akaunti yako ya Facebook, hakikisha kwenye akaunti yako ya Facebook ya kawaida unatengeneza kitu kimoja tunakiita Facebook page. Na kama haujui jinsi gani unaweza ukatengeneza Facebook page, kuna video nimekuwekea chini hapo, unaweza ukafungua ukaitazama hiyo video na mwisho wa siku ukatengeneza na Facebook page yako. Na hiyo Facebook page yako ikishakuwa imetimiza masaa 24, basi ndio una uwezo wa kufanyia boosting na matangazo yako yakafikia watu wengi. Kwa hiyo baada ya kuwa umeingia kwenye akaunti yako ya Facebook, utakuja hapa juu penye profile, au kwa mimi kwenye Facebook yangu muonekano wake profile ipo juu penye picha hapa. Baada hapo uta switch account. Kwa mfano mimi naweza nika switch hapa au nitaswitch tu hapo moja kwa moja kwa sababu nafahamu account au page yangu ambayo nimeiwekea tangazo ina muonekano kama huo hapo. Nita switch hapo, Wanted Life ndio hiyo hapo. Baada hapo nitaibonyeza Wanted Life, nitaishika maana ndio page yangu. Lakini ili tangazo lako liweze kuboostika vizuri bila shida yoyote ile, hakikisha basi huku chini huku hiyo posti husika umeshaiposti tayari, na ukishaiposti unaweza ukacha siku moja siku mbili ndio ukaja ukaboost, kwa sababu tayari itakuwa isha angalau algorithm au tunasema system za Facebook zitakuwa zishajua kwamba tangazo lako au picha yako au posti yako inawalenga watu wa staili ipi zaidi. Maana yake hata utakapoenda kuboost wale watu ambao walilengwa kwenye system za Facebook itakuwa rahisi kutambua au itakuwa rahisi kuwafikia wateja wako ili waweze kuiona hiyo posti. Kwa hiyo tuchukulie mimi nataka ni boost posti hii hapa. Kwa hiyo kiurahisi tutabonyeza hapa penye chini ya hii picha palipoandikwa boost post penye button ya blue. Haya, baada ya kubonyeza hapo kuna baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza kabisa tunasema ni lengo la tangazo au goal. Lengo la tangazo au goal ni lazima useme kwamba tangazo lako na boost ili kitokee nini. Kwa mfano kama hapa utaamua mimi nataka nipate labda wenyewe Facebook wanichagulie wateja wangu, maana yake nitajaza automatic. Kama nataka nipate more messages, nita select hapo. Kama nataka more engagement au nataka customer base au nataka website visitors au get more calls, itategemeana. Kwa tangazo hili labda nitolee mfano get more messages, niache hapo hivyo vilivyo. Tashuka chini kwenye advantage creative hapo hapo utapaacha. Special category pia utapaacha. Sasa kwa kuwa huku juu nimeselect kwenye goal la tangazo langu get more messages, maana yake huku chini lazima useme kwamba je, hizo messages unataka zije wapi? Zije kwenye DM ya Instagram au zije kwenye DM ya Messenger au zije kwenye WhatsApp kama WhatsApp. Kwa hiyo kwa mimi tangazo langu hili nitaacha WhatsApp. Nitaacha WhatsApp, maana naitoa Instagram pamoja na nini? Nitaitoa Instagram pamoja na hiyo Messenger ili iweze kubakia nini? Iweze kubakia WhatsApp peke yake. Lakini kwa wewe ambaye WhatsApp yako haitaonekana hapo, maana yake itabidi uunganishe WhatsApp yako pamoja na Facebook page. Itabidi uunganishe. Utaona leta option hapa pa kuunganisha. Lakini pia ili kuunganishwa kwake kukubali vizuri, make sure hiyo namba yako ya WhatsApp unatumia WhatsApp Business. Ka download Play Store WhatsApp Business au Apple Store, ndipo ile namba ya simu uje uweze kuiunganisha hapa. Bila kutumia WhatsApp Business hauwezi ukafanya chochote kile. Kwa hiyo nishachagua kwamba message nitakazotumia zije WhatsApp.
Unaendelea kushuka chini. Haya, hapa kuna advantage audience. Nikisema advantage audience maana yake wenyewe wana select automatically kuanzia miaka 18 hadi 65. Lakini watu wanaoishi Tanzania. Lakini kama hautaki hiyo, basi kuna nyingine ambayo washakuwekea hapo wenyewe option kama tatu. Kuna people you choose through targeting, kwamba watu ambao mara nyingi nimekuwa nikirusha matangazo na wachagua kupitia kwa target, lakini pia watu ambao wamelike page yangu, watu ambao watalike page yangu na watu wanaofanania na hao. Au kama hauhitaji hizo option, utakuja kwenye hii option create new. Hapa palipoandikwa audience name, hapo utaandika jina lolote lile ili iwe rahisi kwako kukumbuka. Labda mimi niandike wanted. Haya, hapa region, pale palipoandikwa reach people, region, address. Ukija kwenye option address, mara nyingi ni ile option ambayo itakusaidia wewe kuwapata watu ambao wamezunguka eneo lako. Lakini ukija kwenye option ya region, hii ni option ambayo itakusaidia kupata watu kutoka maeneo tofauti tofauti. Inaweza ikawa nchi mbalimbali au mikoa mbalimbali. Kwa tangazo hili labda nitolee mfano kwenye nini? Kwenye option ya region. Kwa hiyo moja kwa moja utabonyeza kwenye location pale Tanzania, utaanza kuedit mikoa unayohitaji tangazo lako likaonekane. Na kama una select cities au nchi au mikoa, make sure hazizidi selection 25. Yaani hiyo ni recommendation ambayo wenyewe Facebook wametupatia. Labda mimi hapa niandike Dar es Salaam, na select hiyo. Nije niandike Mwanza, na select hiyo. Labda kwa mfano mikoa miwili inatosha. Baada hapo nitasave hapa chini. Lakini pia nitachagua tangazo langu liwaendee watu wenye umri upi na umri upi. Labda kama miaka 25, manake nitakuja hapa chini kwenye aka mstari aka na nyonga hadi 25 hapa. Labda hadi miaka mingapi? Labda hadi miaka 60. Na je, jinsia ipi? Unataka walione wa jinsia zote, walione wanaume, walione wanawake. Kwa hiyo itategemeana bidhaa yako unayouza, wanunuaji wengi ni jinsia ipi. Kwa hiyo kama ni men utaselect hapo, kama ni women utaselect hapo, lakini kama jinsia zote utaselect pale penye all. Baada ya kumaliza hapo, utabonyeza pale chini palipoandikwa save audience. Haya. Baada ya hapo utakuja kwenye option, manake ukiangalia hapo penye audience utaona kabisa nilichokichagua kimeandikwa wanted, ndio kimemakiwa pale. Alafu penye placement pale, maana yake tangazo lako unataka likaonyeshwe wapi? Kwa ushauri wangu na kushauri hapa paache Facebook, hii Instagram uitoe. Kwa sababu tunasema uki select Facebook na Instagram, sawa Insta litaenda kuonekana lakini litamezwa. Maana yake watumiaji wa Facebook ni wengi zaidi kuliko watumiaji wa mtandao wa Instagram. Kwa hiyo utaacha tu Facebook peke yake. Hapa chini ndio sehemu pa kuweka budget. Sehemu pa kufanyaje? Pa kuweka budget. Kwa mfano unaponyonga hapa unakuwa unaangalia hapa juu inasoma dola ngapi. Kwa mfano hapa nimeweka inasoma dola ngapi? Dola 25. Na dola 25, dola 25 hizi maana yake zitatumika kwa siku ngapi? Unakuja hapa penye days. Labda day 4 days ziwe 4, labda days ziwe 3, itategemeana. Tumeelewana guys? Haya. Kwa hiyo itategemeana unahitaji tangazo lako liruke kwa siku ngapi. Kwa mfano mimi labda nitolee mfano, nataka kila siku nitumie dola 3. Maana yake tangazo lako in case unataka utumie dola 3 kwa siku 5, maana yake jumla utachukua 3 mara 5 itakuwa dola 15. Maana yake utanyonga hapa hadi 15, 15. Lakini pia hapa penye days utaacha dola 5 vile vile. Na ukija kuangalia hapa chini wanakuambia kabisa jumla utatumia dola ngapi? Dola 15. Lakini kuna budget ya kulipa kodi, kwa sasa hivi wanakata kodi. Kwa hiyo jumla utatakiwa kwenye kadi yako kwa kuna shilingi ngapi? Kuna shilingi dola 17.7. Dola 17.7. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Haya, tangazo lako maana yake kama umeshaseti hapa siku 5, Hapa chini watakuandikia automatically kwamba tangazo liruke hadi tarehe fulani. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Hapa chini penye payment method kuna kitu tunakiita add account. Kwa wewe kama ndio umefungua tu Facebook page utapaja hivi, unajua patakuwa hapana shida. Ila kama ulishawahi kufungua business manager account ukaja kufungua ad account, maana yake una uwezo wa kuselect na kuchagua kwa wakati huo utumie ad account ipi. Sijui tumeelewana. Na baada ya kufanya hivyo, utakuja kuunganisha njia ya malipo, na unapounganisha njia ya malipo make sure kunakuwa kuna hela kwenye kadi yako. Kama haujui kutengeneza Visa card au Mastercard uweze kuunganisha kwenye akaunti yako, hapo chini kwenye description nimekuwekea video, unaweza ukafungua ukaitazama jinsi ya kutengeneza kadi, na baada hapo utakuja kuiunganisha. Utabonyeza add, uta select debit or credit card, uta next. Na taarifa zinazohitajika kwenye njia ya malipo ni taarifa kuu nne. Baada ya kuzijaza zote utasave. Taarifa ya kwanza ni name on card, taarifa ya pili card number, taarifa ya tatu ni tarehe na mwezi wa kuexpire, mwezi na mwaka wa kuexpire, na taarifa ya nne ni CVV. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshatengeneza kadi, zile taarifa zako utazijaza hapa na utasave. Na ukishamaliza kusave, moja kwa moja utakuja hapa chini palipoandikwa boost post now kwenye button ya blue. Ukisha boost post now, basi tangazo lako litaenda kufanywa review, na baada ya muda ndani ya masaa 24 tangazo lako litaanza kutembea, na kwa kuwa tumeselect watu watutumie message, basi utaanza kuona namba mpya zikikutumia message kwenye mtandao wa WhatsApp. Bila shaka umepata kitu kwenye video hii. Hakikisha umelike, umesubscribe na kushare kwa marafiki zako. Tukutane kwenye video nyingine. Asante.